Moja ya maswali ambayo mara nyingi tumekuwa tukiulizwa wataalamu wa afya, ina maana kwa siku lazima hilo swali uweze kuulizwa na uweze kulipatia majibu, ni juu ya changamoto ya nguvu za kiume. Wanaume wengi wamekuwa wakituuliza maswali kadha wa kadha juu ya nguvu za kiume, lakini pia kutokana na kinachoendelea ni kwamba wamekuwa na maswali mengi. Sasa leo nitaweza kuyajibu maswali yenu kwa namna ifuatavyo. Kuna baadhi ya maswali ambayo itabidi niyajibu, lakini kitu cha kwanza hakikisha unazingatia hapa, usitafute tiba ya nguvu za kiume kama asubuhi unaamka ume wako umesimama. Yaani ume wako kusimama asubuhi unatudhihirishia kabisa kwamba wewe uko vizuri. Yaani haina haja ya kuhangaika na mambo. Wengi wamekuwa wakihangaika mara kwa mara, mara chukua hiki, mara chukua kile, lakini unakuta mtu anaamka asubuhi ameamsha vizuri, na kuamsha vizuri asubuhi ni inadhihirisha kwamba afya yako iko hivi, okay, yani hauna shida yoyote. Hilo ni jambo namba moja ambalo wanaume linakuwa likiwachanganya. Kwa nini asubuhi? Kwa sababu asubuhi unakuta mzunguko wa damu uko vizuri, unakuta hauna stress, lakini pia kichwa kiko vizuri. Ndio maana nimekuwa nikiwaambieni kwamba nguvu za kiume ziko hapa. Yani hapa ndo kila kitu, ndo panachaji kila kitu ambacho kipo. Hilo ni swali ambalo wengi wamekuwa wakituuliza mara kwa mara, na we kama uko hapo ulikuwa unajiuliza, basi litambue hilo. Lakini pia namba mbili, swali jingine ambalo tumekuwa tukiulizwa ni namna ya kupata tiba ya kuweza kuongeza na kunenepesha maumbile. Nimekuwa nikilijibu hili swali mara kwa mara na wengi wengi sijui kama wanazingatia. Tukiangalia tiba ya kuongeza maumbile inaweza ikawepo au isiwepo kwa sababu ya kuu hizo mbili. Tunaweza tukasema ipo endapo kama utakuwa mwanzoni maumbile yako yalikuwa vizuri, yalikuwa ni makubwa, lakini kutokana na changamoto za kiafya na za hapa na pale, ikiwepo ngiri, hydrocele, varicocele, kupiga punyeto, unakuta maumbile yako pia yamekuwa kama ya mtoto mdogo. Huyu mtu anaweza akakaa sawa. Ndio maana hata sisi kuna tiba huwa tunatoa bure kwa ajili ya kunyoosha uume, lakini haipo kwa yule mtu ambaye atakuwa amezaliwa vile. Ipo kwa mtu ambaye atakuwa, haipo kwa mtu ambaye amezaliwa na uume mdogo. Kwa hiyo kama amezaliwa na uume mdogo, basi hamna ambavyo tunaweza tukafanya kuweza kuongeza ule uume. Lakini pia hakuna uhusiano wa kulimudu tendo la ndoa na ukubwa wa uume. Unaweza ukawa na uume mkubwa lakini tendo la ndoa likakushinda. Unaweza ukawa na mkubwa jinga kabisa. Lakini kitu kingine ambacho pia wengi wamekuwa wakituuliza, na wewe utaniuliza hapo swali ambalo wewe unalijiuliza ni lipi, ili na mimi nitaweza kukupa majibu sahihi. Swali jingine ambalo tumekuwa tukiulizwa ni juu ya kupata tiba ya kuweza kukaa kwenye tendo la ndoa kuanzia dakika 40 na dakika 30 na kuendelea. Ni swali ambalo mara nyingi tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara ili tuweze kulijibu. Sasa nitaweza kulijibu kwa namna hii. Ndugu yangu, kama wewe unaenda dakika 3 mpaka 7, wewe uko vizuri. Yani haina haja pia ya kuanza kuhangaika, yani kwenda dakika 3 mpaka 7 uko vizuri kabisa, na hiyo inadhihirisha kwamba wewe pia nguvu za kiume zipo za kutosha. Chini ya dakika 2 ni matatizo, premature ejaculation, lakini pia zaidi ya dakika 15 tunasema ni delayed ejaculation, hiyo sio sawa. Sasa kwa wale ambao mnasema kwenda nipate ya kwenda dakika 30, ya kwenda dakika 45, hiyo nadhani haipo. Hiyo haipo. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana kukaa kwenye tendo la ndoa kwa huo muda, ni ngumu sana regardless mwanamke amekata moto au uke wake ni wa baridi, yani hana joto yoyote, uke wake ni wa baridi, hapo unaweza ukatembea. Ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingi utamwaga wazungu pale uume wako unapochochewa joto. Mlishajiuliza kwa nini mtu akipigwa punyeto huwa anamwaga haraka? Hakuna kitu ambacho kinazalisha joto kinazalisha joto jingi sana na tofauti na haya hivi. Hivi vitu vinazalisha joto Kwa kasi ya ajabu. Ndio maana mwanaume akitumia mara nyingi lazima atatoa wazungu. Kwa hiyo mwanaume, situation ya kuwewe kumwaga ni kwamba joto likiwa kali sana, uume hauwezi kuzuia, lazima utatoa wazungu. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye uke wake uko vizuri kabisa, huwezi kukaa kwa huo muda wote, ila kama unatembea dakika 3 mpaka 7, we mwanaume wala usijidharau, uko vizuri, endelea na majukumu yako. Kama utakuwa na swali lolote basi uliza, lakini pia usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.